Unavyoona hapa, na kama unaona hizo damu zote unazoziona ndo tukio lilifanyika hapa.
Hapa
Kwa alipodondoka hapa ndo sisi tukawa tumefika tumemkuta hapa. Na hizi zote unazoziona hapa zote ni damu zote unazoziona hapa zilimwagika. Zilikuwa ni nyingi sana. Sababu ya mvua zimejifunika, kwa sababu alipigwa kisu cha kwenye kifua hapa kwenye moyo kwa kavubuka hapa.
sababu ya mvua tu zimejivi.
Kwa hiyo aliloa kabisa moto kwenye kiuno wote alikuwa kaloa. Kwa hiyo damu zilikuwa nyingi na lote kama unavyoona.
Poleni sana.
Asante sana, nashukuru kwa hiyo.
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Juma Mkali. Ni mjumbe wa shina namba 12 Mamboleo B, kata ya Sandali.
Tukio la kijana kuchomwa kisu mpaka umauti lilikuwaje au unalifahamu vipi?
Ni kweli jana mimi majira kama saa 4 hivi na nusu nilikuwa nimepumzika baada ya kufuturu. Nimepata hizo taarifa kwamba kuna kijana amepigwa kisu amedondoka. Na kijana anaitwa Mwinyi, ambaye mimi kijana namfahamu vizuri na ni raia wangu upande wangu, tunapakana na Alindago katika ujumbe. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo nikaamua kufika katika eneo la tukio, na amani ndio yenyewe ndio hili hapa ambacho kijana tumefika tumemkuta hapa amepigwa kisu maeneo ya huku. Kwa hiyo ametoka huku mbio katika kujitafuta, amekuja afika hapa ameishiwa nguvu akawa ameanguka. Kwa hiyo baada ya kufika hapa sisi tukawa tumefika hapa tumemkuta, tukatoa taarifa polisi. Lakini nashukuru jeshi la polisi likawa limefanya haraka sana kuja kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Walipofika hapa akatoa ushirikiano wa kutosha. Baada ya hapo wakauchukua mwili wa marehemu wakaupeleka hospitali.
Wakati taarifa zinakufikia na kufika eneo la tukio ambao ni hapa, ulimkuta kijana kwenye hali gani? Ameshakufa au bado?
Kwa kweli tulikuta kijana ameshatutoka dunia, ameshaaga dunia tayari, kwa sababu tumefika hapa tumekuta tumejana, ameshamfunika. Baada ya kumkagua ameshafariki.
Na umesema marehemu ulikuwa unamfahamu enzi za uhai wake, alikuwa ni kijana wa namna gani?
Ni kweli marehemu alikuwa ni kijana mtaratibu sana, alikuwa hana matatizo na watu, alikuwa ni mtulivu, alikuwa anajishughulisha na kazi zake za kujenga jenga, sababu alikuwa ni fundi washi, kazi kujenga jenga majumba. Kwa hiyo ni kijana alikuwa ni mpole sana, hana matatizo na mtu, na nilikuwa nimemfahamu muda mrefu kwa sababu kaka yake nimesoma naye darasa moja mpaka tumemaliza shule. Kwa hiyo ni kijana ambaye alikuwa ni mpole, alikuwa hana matatizo na mtu yoyote.
Umesema ni majira ya saa 4 na nyinyi ndio mlikuwa watu wa kwanza kufika na mmemkuta tayari amefunikwa. Baada ya kumkuta amefunikwa na zile tetesi zilizokuwa zikiendelea hapa kwamba kuchoma kisu mpaka umauti, labda nini unakijua ambacho watu wengine hatukijui?
Taarifa ambazo nilikuwa nimezipata kwamba huyu kijana alikuwa na tatizo la kugombania mwanamke, yani mambo ya kimapenzi. Kwa sababu kuna mwanamke alikuwa yeye anatembea nayo, lakini yule mwanamke alikuwa anatembea na mtu mwingine. Kwa maana alikuwa anatoka kwa nyumbani kwake kwa yule mwanamume mwingine, anaaga labda anakwenda safari, alafu anakuja kwa mwanamume huyu ambayo amepigwa kisu. Kwa hiyo na huku akikaa akimaliza siku za huku anatoka anasema mimi nakwenda kwa dada, narudi kwa mwanamume yule mwingine. Kwa hiyo tukio likawa linakwenda hivyo. Sasa baada ya kugundua yule mwanamume wa kule kugundua kwamba huyu anashia na mtu mwingine, ndio sasa akaanza kuchunguza kumtafuta kijana ambaye anatembea naye. Baada ya kuja kugundua ndio tumesikia tu kwamba taarifa zimekuja kwamba jana ndio alipotaka kutembea tembea usiku akamkuta. Baada ya kumkuta ndio akampiga kisu akawa amefariki.
Na alimkuta akiwa na huyo mwanamke ambao wanamgombania au alimkuta akiwa peke yake?
Hapana, taarifa nilizozipata kwamba yeye alikuwa peke yake. Yaani yeye alikuwa anatoka katika shughuli zake ndio akawa amekutana nayo. Kwa hiyo ndio akaamua kufanya hilo tukio.
Mama, habari yako?
Nzuri za kazi.
Safi kabisa, pole na msiba.
Asante.
Tukio limetokea pembezoni mwa nyumba yako, labda wakati umepata taarifa na kutoka, kama ulitoka, ulikuta kuna nini?
Mimi nilikuwa ndani huku, kijana wangu wa nyumba hii ya pili huyu akawa amekuja kunigongea hapa, ananiambia mama, kuna mtu anaonekana kama amekufa pale. Nikatoka naenda pale namkuta kweli kijana ameshakufa. Nikaenda kwa mjumbe nikamwambia, akaja mjumbe hapa akamwangalia, akachukua simu akampigia mwenyekiti akampigia simu. Alipompigia mwenyekiti akawa amekuja hapa. Basi alikuwepo na wakaja na vijana wengine. Wale vijana wakasema huyu tunamfahamu marehemu nyumbani kwao pale. Basi tukawatuma tukamwambia nendeni mkawaambie wenyewe pale nyumbani wenye ndugu zake. Akawa ameondoka kijana ameenda pale kumfuata kakake, anakuja hapa anaanza kulia, anasema huyu alikuwa na ugomvi na mwenzie, walikuwa wanagombania mwanamke.
Kakake anasema
Anasema kakake sasa walikuwa wanagombania na mwenzie mwanamke. Basi ikabidi waje maaskari, tulivyokaa wakawa wamepima pima, wakamchukua wakaondoka naye.
labda kwa jinsi ulivyoona watu walivyokuwa wamejazana hapa na zile dodoso, Labda kuna chochote kile ambacho ulikisikia mama unatamani kukisema, kwa maana ya kwamba kutokana na umauti uliomkuta huyo kijana?
Huyo kijana alikuwa bado ni mdogo na umauti, yani sasa mimi nikasemaje, yani kisu yule amechomewa kule mtaa ya pili kule. Yani alikuwa anajivuta tu amekuja mpaka hapa.
Ili aweze kurudi kwao.
Alikuwa anarudi nyumbani. Alikuwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo unaona alipofika hapa nguvu zikamwishia akadondoka.
Poleni sana.
Asante sana.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Jeni Mwamnyange.
Mama Jeni Mwamnyange amezungumza kile ambacho alikiona baada ya tukio hilo, marehemu alipokuwa amechomwa kisu huko na kuja kudondokea karibu pembezoni mwa nyumba yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.